Kuna kitu kinaitwa Tanzania ya Kijani. Hii imeasisiwa na Umoja wa Vijana wa CCM, UVCCM. Na hii mikutano ya hadhara inayofanyika inafanyika kwa jina hilo kwamba Tanzania ya Kijani. Na Mtwara tarehe 31 wanaenda kufanya mkutano wa hadhara kwa jina linaloitwa, wanakwenda kuzindua Tanzania ya Kijani Mtwara mjini. Wakitoka hapo wanakwenda Ruangwa, watakuja Lindi, wanakwenda maeneo mengine. Na maeneo mengine wamefanya Kagera na maeneo mengine. Hata Kibaha wamefanya. Wanaita Tanzania ya Kijani. Muasisi wa jambo hili ni mwenyekiti wa UVCCM. Sasa mimi nataka ni hoji jeshi la polisi na hasa IGP Simon Sirro. Hivi hili linalofanyika hili analichukuliaje yeye? Aoni kwamba jeshi la polisi linaingia kwenye mtego wa kuwa double standard kwa kuruhusu viongozi wa Chama cha Mapinduzi wafanye mikutano ya hadhara kwenye eneo wanalolitaka, viongozi wa vyama vingine wanazuiwa. Ukiuliza wanasema tunakwenda kukagua utekelezaji wa ilani. Mimi sijamuona katibu mkuu wa CCM anafanya mikutano ya hadhara, naona anaenda kufanya mikutano ya ndani. Sasa kama wao wanajua kwamba mikutano ya vyama vya siasa inaruhusiwa kwa kukagua utekelezaji wa ilani na vyama vingine basi viruhusiwe, na sisi tukaangalie wabunge wetu na madiwani wetu wamefanya nini kwenye hizo kata. Leo chama cha CUF kikitaka kwenda kufanya mkutano kwenye eneo ambalo mwenyekiti wa mtaa ni wa CUF, diwani ni wa CUF, mbunge ni wa CUF, unazuiwa. Chama cha CUF kitaka kwenda kufanya mkutano kwenye eneo ambalo lina diwani wa CUF, kwenda kuangalia wananchi amewatendeaje haki katika kipindi cha miaka 4, anazuiwa. CCM wanaruhusiwa, wanasema waenda kuangalia utekelezaji wa ilani. Sasa mimi ninapozi swali kwa IGP Simon Sirro. Inawezekana isiwe na impact na mwenyewe ikaonekana ni sawa tu, acha hao wanalindwa, wengine watapigwa mabomu, itakwisha. Lakini unapokuwa kiongozi mkubwa wa kitaifa lazima uache legacy, na legacy yenyewe kwenye utendaji wa kazi wa jeshi la polisi ni legacy iliyozingatia justice, haki. Sasa kama unakuwa mtendaji mkubwa wa jeshi la polisi ukaona mambo ambayo yanafanywa ambayo hayazingatii haki, hili ni jambo la kujiuliza. Na wakati mwingine ukiwa na utendaji uliokuwa mzuri, hata nafsi inaweza ikakusuta. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hiki kinachofanyika kwa kitu kinachoitwa jina la Tanzania ya Kijani iliyoasisiwa na UVCCM, tena kwa bahati mbaya wakiwa kwenye mikutano yao wanatoa maneno ya kichochezi, na nyinyi waandishi mnayasikia. Wakati wengine wamekuwa wakisema kabisa wapigwe, wakamatwe, wapigwe wapinzani kwenye mikutano ya kichochezi, na clip zipo. Hakuna mtu yoyote tunayeona anashughulikiwa, amekamatwa, ameitwa na jeshi la polisi kwenda kuulizwa. Hawa wanaambiwa wapinzani wapigwe ni akina nani? Kwa hiyo waheshimiwa waandishi wa habari, hoja yetu kubwa ni kupinga double standard inayoendelea kwenye nchi hii ya kuruhusu Chama cha Mapinduzi kufanya mkutano wa hadhara na vyama vingine vikazuiwa. Hili jambo hili litaleta matatizo na mtafaruku kwenye nchi yetu.
Mkuu wa chama taifa, napokea simu maeneo mengi mengi, wanachama wanatishwa, wanaambia kwamba mkichagua tunaenda kwenye serikali za mitaa, mkichagua chama kingine mtashughulikiwa, mkichagua chama kingine wengine. Kwa mfano mimi kwa kule Kaliua unakuta ni maeneo ambapo wananchi wanakuwa kwenye maeneo ya hifadhi wengi, wanaambia mtaondolewa. Kwa hiyo vitisho vinatolewa maeneo tunakata vikome kabisa. Hatutaki Watanzania watishwe, Watanzania waache wawe huru, Watanzania waache wachague chama wanachokitaka, waache wajiandae kwenda kuweka viongozi makini. Kiongozi makini sio lazima atoke CCM, anaweza akatoka chama chochote, lakini wananchi waache wawe huru. Kwa hiyo tusiwapeleke, tusianze kuwajenga kwa mazingira ya vitisho, woga, wasiwasi, ili waondoke kwenye focus ya kuweza kuchagua viongozi wazuri. Sisi tuwaelimishe kwamba tunawaambia kwamba chagueni viongozi makini watakao wasaidia, watakao wajenga, watakao waletea maendeleo. Hizo ndizo tuwajenge kwa namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunaomba kabisa kwamba tunapokuja kuchagua serikali za mitaa, tuhakikishe kwamba wananchi tuwaweke huru, tuwaache wachague viongozi watakao wataka. Wananchi wa Tanzania na akili nzuri, ni waelewa, na imani kabisa tukiwaacha uhuru wa kuweza kuchagua, kwa sababu wanampima kiongozi amekaa muda miaka 5, amefanya mangapi, amefanya mazuri au mabaya. Kama amefanya mazuri wataendelea kuchagua wengine, kama amefanya mabaya watamtoa. Kwa hiyo tuwaache wawe huru. Kwa hiyo zile kauli zinazotolewa na viongozi na wengine viongozi wa chini kabisa huko Wa CCM, wala sio wa juu. Viongozi unasikia ni hao waenezi wa kwenye kata, waenezi wa kwenye, yani wadogo wadogo kabisa kwenye vijiji huko. Mabalozi, balozi anafikia balozi anaanza kumtisha mwananchi kwamba sisi tunawashughulikia, tumeagizwa. Hayo maagizo yanayotolewa ya kuwatisha wananchi, ya kuwaweka wawe na hofu na mashaka, tunaomba yakome, kwa sababu kwa kikatiba, katiba yetu ya Tanzania inaruhusu kila Mtanzania kuwa kwenye chama chochote, inaruhusu kila Mtanzania kuchagua chama chochote, ili mradi nafsi yake imemtuma kwamba huyu ni kiongozi bora atanisaidia. Nawashukuru sana.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.